Tuanze kukufungulia kurasa kwa hili. Watanzania wametakiwa kuacha kuwatumia mafundi wasio na vigezo maarufu kama vishoka katika marekebisho ya umeme na ufungaji wa nyaya ili kuepuka ajali mbaya zinazoweza kuzuilika. Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na mhandisi mkuu wa mkoa TANESCO Kinondoni Kaskazini, Goodlove Matayo, katika wiki ya maadhimisho ya huduma kwa mteja kanda ya Dar es Salaam.
Fomu ni bure, anafika tu ofisini, anatoa zile details zake, anapewa fomu, anaenda kuichora, anarudisha. Na survey pia baada ya kurudisha fomu ni bure. Kuna watu mtaani huko wanadanganya wateja kwamba survey ni hela. Kwa hiyo survey ni bure. Kuhusu wiring ambayo inafanyika na mafundi mbalimbali, tulikuwa tunaomba au mafundi wanaotumika wawe ni wale mafundi ambao wameidhinishwa na EWURA, wana kile cheti cha EWURA.
Kwa upande wake, meneja uhusiano wa shirika la umeme nchini TANESCO, Johari Kachwamba, amesema shirika hilo limejidhatiti kuwafikisha kwenye mikono ya sheria watu wote wanaoshiriki matumizi ya umeme kwa njia ya magendo.
Tuombe wananchi wafike ofisi za TANESCO waweze kupata maelekezo ya utaratibu zaidi, lakini sio lazima kufika ofisini. Tuna namba zetu za simu za bure ambazo zipo katika mitandao, zipo katika tovuti yetu. Piga kama unataka kupata maelekezo, ama kwenye ofisi za serikali za mitaa. Ofisi nyingi za serikali za mitaa tunafanya nao kazi vizuri.
Wito wangu ni kwamba TANESCO wajitahidi kuboresha hususan inapotokea ajali, yani shoti zinaweza katika, basi wawe na mawasiliano ya karibu sana kwa wananchi.